Naibu Spika, kuna swala lingine ambalo mimi nilihusishwa na kamati yangu, wachache wetu, kuhusu uniform za polisi. Kuhusu uniform za polisi, maana tunataka kumtoa rais wetu asionekane ana double standard. Kuhusu uniform za polisi, mimi nilikuwa nimesafiri kwa South Africa, nikapata barua kwamba wenzangu wameteuliwa kamati ya mambo ya nje pamoja na ulinzi na usalama na wachache wa kamati yangu kwenda kuangalia zile uniform za polisi. Wakati huo alikuwa Mheshimiwa Zungu ndio mwenyekiti wa kamati hii. Nikamwambia Mheshimiwa Zungu, mimi naenda kama nani? Kwa vile mimi kama naenda kukagua na kamati yangu, ina maana tumekaa na CAG, tumepitia zile nyaraka zote zilizotakiwa. Maana swala la CAG halikuwa kwamba uniform tukazione kwa macho. Swala la CAG ilikuwa tuangalie namna uniform zile zilivyonunuliwa. Je, huyo aliyepewa tenda alipatikanaje? Uniform zililetwa kutoka wapi? Ziliingia bill of lading ziliingia vipi, zikoje? Kiasi cha fedha iliyotumika ni ngapi? From there ndio CAG aweze kwenda store kuangalia kuna nini, kutokana na zile ripoti aone kwamba hizi uniform ziliagizwa 100 zimekuja 100, viatu viliagizwa 10 vimekuja 10. Kinyume cha hapo CAG hawezi kutoka akaenda kwenye store akaangalia kitu ambacho hana documentation kwamba anaangalia nini. Kwa hiyo kulikuwa na misconception ambayo Mheshimiwa Kangi Lugola alimislead bunge kwa kuapa na kusema atavua nguo kama uniform hazipo. Ina maana hasomi hata taratibu za kwamba
Mheshimiwa Mwenyekiti, ngoja tuongozane vizuri.
sawa.
Wewe hapo sasa hivi unavyozungumza ni kana kwamba nawe ni mchangiaji. Wewe ni mtu ambaye ni mwenyekiti wa kamati ambaye umekasimiwa madaraka ili uje ujibu hoja za wabunge na humpi mtu mwingine hoja.
13 na 14 wa taarifa ya PAC imeonyesha kwa namna gani kamati ya PAC inatoa malalamiko kwamba kwenye hoja zinazohusiana na masuala ya kifisadi, na ikatoa mfano jeshi la polisi, pale ambapo kamati zinatoa taarifa uchunguzi ufanyike, serikali imekuwa ni wazito sana kufanya uchunguzi. Mheshimiwa Naibu Spika, hili limethibitishwa wakati Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ya PAC anaelezea mosi, kunyimwa mkataba wa e-passport, pili, ufisadi mkubwa wa jeshi la polisi wa uniform za jeshi la polisi na usanii uliofanywa na wizara. Lakini katika muktadha ule ule ameonekana anazuiwa kuendelea kueleza wakati hoja ilizungumzwa kwa mapana na Mheshimiwa Msigwa. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa hili bunge lina mamlaka ya kuunda kamati teule pale ambapo kunakuwa kuna utata, na kwa kuwa kamati ya bunge imeonyesha kwamba kuna shida kubwa ambayo ni sugu, ninaomba nitoe taarifa hii ili nifanye utaratibu sasa rasmi kuleta ombi hili rasmi kimaandishi ili bunge lako liunde kamati teule, kisha tuweze kufukunyua huu ufisadi unaofichwa fichwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naamini umenielewa, naomba kuwasilisha.